Hapa stesheni asubuhi hii ya leo tumefika kuyajadili yale ambayo yalijiri katika mchezo wa hapo jana. Mzee Masatu, ulibahatika kushuhudia mchezo?
Jana bahati mbaya nilikuwa busy sana kwa kweli, nitakuwa muongo. Angalia mechi ya jana. Jana nilikuwa muda wote yadi moja pale Ami pale. Sijabahatika kuangalia kabisa ule mpira.
Saa 2:15 ulikuwa yadi
Mtoka saa 6.
usiku. Hakubahatika hata kidogo.
Sikuiona kabisa ile mechi. Labda umwambie ndugu yangu kwa sababu angalia yeye atupe mawili matatu.
Hivi huwa ni desturi yako kwamba hutizami kabisa mechi ya mpinzani wako au unatizama ukifika hapo unatuambia hujatizama?
Hapana. Yaani mimi si mtu wa mpira, kama nimeangalia sana nakwambia. Ila kuna rafiki yangu tu mmoja akanambia, bana kuna mtoto mmoja jirani yako ile wa Kongowe kaikamata midfield zote, dogo moja mwembamba mwembamba. Tulikuwa tunacheza naye Mwandege pale. Sasa jana mimi sijaangalia.
Ila tu umepokea taarifa.
Nimepokea taarifa, sio unajua mimi mtu wa mpira, vijana wangu wapige asubuhi lazima nipe mawili matatu. Lakini sijaangalia kabisa hii timu.
Kwa kile
Sijaiona kabisa kwa mechi ya jana. Sijaiona.
mlikuwa mnaibeza KVZ na kusema JKU ni bora kuliko, lakini wameonyesha performance ambayo imewaweka kwenye uzani sawa na Yanga. Kwenye hili unazungumzia
Narudia tena kama tulivyozungumza juzi, Zanzibar inaanza kurejea. Upande wa football Zanzibar inaanza kurejea kwa sababu walipotea kabisa. Walipotea kabisa Zanzibar. Lakini na imani watarejea kwenye hadhi yao ya zamani. Ukisikia Zanzibar kuna timu inakuja hapa ni ya moto kweli kweli. Kwa uwekezaji unaofanywa na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, wataimarika zaidi sana rafiki yangu. Yaani timu ya Zanzibar usiwabeze sasa hivi. Wako vizuri.
cha tofauti unachokiona kwenye zama hizi ambazo unasema wameanza kuimarika na zama za nyuma ambazo zimepita, ni kipi ambacho kinakufanya wewe uone kwamba kuna ubora ambao umeongezeka?
Ubora umeongezeka kwa sababu gani? Hata ligi yao ukiitazama sasa hivi imekuwa imeanza kuvutia tofauti na mwanzoni. Mwanzoni walikuwa wanafanya kama pastime tu mpira wale, yani walivyokuwa wale walikuwa wameharibikiwa, yani walikuwa hawapo. Lakini sasa hivi Wazanzibari wanaanza kuiangalia ligi yao wanavyoiendesha na vilabu vyao. Kwa hiyo wako vizuri tofauti na hapo nyuma. Kwa hiyo kwa hamasa nafikiri ya rais wa Zanzibar upande wa michezo ndio imekuwa hamasa kubwa kwao na kuanza kurejea kidogo kidogo kwenye hali yetu tulikuwa tumeizoea Zanzibar. Zamani Zanzibar ukisikia KMKM, ukisikia Simo Simba au Malindi, sawa, au Jamhuri, yani ni timu ambayo unakuja kustarehe. Mwisho sasa utaambia umetufunga magoli chenga tawala, lakini mpira walikuwa wanajua kweli kweli, sio kidogo. Na bahati nzuri kwamba wana bahati ya eneo namba 6, namba 5, yani viungo, golikipa, mabeki, wale ni asili yao, wako vizuri sana wale jamaa. Sasa wanaanza kurejea.
Dira ya ligi ya Zanzibar kwenye michuano ya kimataifa unaiona vipi, kama taswira inaakisi mambo mema kwenye kile ambacho unakitazama wewe?
Kama juhudi wataendelea kuzionyesha, wanaweza kubadilika baada ya miaka miwili mitatu. Leo Komoro ilikuwa ina mpira kabisa, Zanzibar ilikuwa na mpira. Shelisheli ni visiwa hivyo, vilikuwa vina mpira kabisa. Lakini leo iangalie Komoro, iangalie Shelisheli na Zanzibar wanarejea. Watakaa vizuri, tunakwambia. Tuwape miaka miwili mitatu utakuja kuniambia. Wataimarika kabisa.
Kipi kilikufurahisha kwenye mchezo wa juzi? Hatukupata nafasi ya kuzungumza. Kuna yale uliyozungumza kuhusiana na madhaifu, password zimeshikiliwa na mambo mengine kadha wa kadha. Cha tofauti ambacho ulikiona kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Singida Fountain Gate ni nini? Nini kimeongezeka kwenye timu?
Tunaanza kuelekea kwenye Simba tuliyoizoea. Sisi tunapopiga kelele au kuongelea kuhusu habari ya Simba, Simba sisi tunaijua. Yaani uwezo wa Simba tunaujua, tunaufahamu vizuri bila shida aina yoyote. Kwa hiyo Simba anapokuwa hayupo kwenye kiwango chake, sisi tunasema na matatizo tunaelezea. Hayo yote ni kwa sababu ya viongozi wamesababisha mpaka tufike pale polipo. Hizi password zilikosa kutoka mapema. Wazanzibari wameomba mapema. Leteni jamani timu huku japo angalau wiki mbili tatu. Mimi sikudanganyi. Simba imesajili wachezaji wazuri wa kiwango cha 100% kabisa. Lakini kuna mistake ambazo zilikuwa zinafanyika.
Usipomwangalia mtoto wako kwa makini utapata hasara. Sasa utakimbilia kumpiga fimbo, baada ya kukaa chini kutafakari kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi, ukapata jibu. Sasa hii ndio Simba tunaelekea kuiona. Sasa hivi ipo kwenye 55%. Sisi tunaomba tu yani
Chaji imeanza kuingia.
wafikie uwezo, yani wafikie uwezo wa 65% au 70 basi. Mimi sitakata 100. Hakuna mtu atakaye naye kwenye pitch.
Ulizungumza password lakini haukufafanua katika kile ambacho ulikuwa unakimaanisha. Nini unachokimaanisha kwenye hizo password ambazo wewe unazizungumza?
Password ni kwamba wachezaji wetu wanatengenezwa mipango ya nje mapema. Yaani kuna watu special wamekaa kusikiliza tu Simba na msajili nani. Yaani kitendo kitamka jina tu na msajili fulani, watu wanatengeneza mpango. Mchezaji wao akija ukimgusa kidogo tu, miezi mitatu, miezi minne yuko kwenye injury na kirudi na mpira wenyewe hataki, sio ndio shida iliyokuwepo. Lakini ukweli nataka kuambia hivi, tunaanza kurejea. Na kama mpaka turudi February hapa, wewe utakuja kuniambia.
Baada ya sale, msemaji wao alisema kwamba kuna mai wao ambao wanamhitaji wakutane nayo, aidha robo ama nusu fainali. Hawamhitaji Singida wala Azam kwa sababu wana wachezaji ambao wana quality. Kile alichokizungumza, comment yako ni ipi kwamba Azam na Singida kuna wachezaji wenye quality ila mai wao hajawaona wachezaji wenye quality?
Mimi nafikiri niseme tu hivi, kila mtu akiwa uwanjani au kwenye pichi na mtazamo wake. Lakini kikubwa tu kwenye yale mashindano tunatafuta milioni 100 na sisi tunahitaji sana kuliko klabu yoyote.
Hiyo milioni 100.
Hiyo milioni 100. Yaani Simba anahitaji kuliko klabu yoyote pale Zanzibar. Ni mzigo mkubwa wa vijana kuweza kuishi kama wako peponi. Kwa hiyo nataka kueleza, acha wapige kelele, lakini mimi nawajua vizuri sana. Ukiona wameshaanza namna hiyo, yani sasa sisi tumewateka, tunawasoka kidogo kidogo. Lakini alikuwa na lengo la kukimbia.
Lengo lake ni kukimbia.
Lengo lilikuwa kukimbia, lakini milioni 100 tunaipataje? Hawezi kutoka mapema. Twende naye mpaka mwisho tu. Sio tufunge goli 5. Mpaka watu mpaka msikitini. Watufunge na Zanzibar hizo 5. Na mimi namswa kidogo kidogo kwenye mitego yangu mpaka atakaa kwenye bua atakuja kuingia tu.
Kuhitajiana kunatokana na nini? Kwamba anatamani ubora wa Simba ambao sasa hivi umeanza kuimarika kurudi pale ambapo wana Simba wanafahamu.
Kufanya?
Kipi kinawafanya mtamaniane zaidi, yani kwamba kila mmoja awe na uhitaji na mwenzie kukutana kwenye michuano hii ya Mapinduzi Cup?
Sisi Simba tunaijua. Hizo goli 5 sisi tuhesabu kama tumefanyaje? Zilikuwa za halali zile. Sinaelewa? Sasa Simba yetu ndio ile iliyoko Zanzibar. Sisi tuna uhakika Simba iliyoko Zanzibar linaanza kuimarika. Tuna uhakika nayo kabisa. Na sisi tulikuwa tuna shida na wachezaji, tulikuwa na shida ya kutoa password. Sisi wachezaji tulikuwa tunajua kwamba wachezaji wanajua. Shida yetu ni kutoa password kwenye miguu ya watu, tutoe password.
Sio kwamba mnataka kupima ubora wa Benchika, no, achana wa kikosi wa mwalimu mwenyewe kupitia Yanga.
Ubora Simba ni bora. Bahati nzuri kwamba sisi ni hiki tu hiki kilichoingia cha upuzi cha goli 5. Lakini sikuzungumzia Yanga, sisi sio level yetu. Huo ni ukweli. Ni hiki tu kidosari kilichoingia kidogo kwenye kitambaa cheupe kidoti chekundu kidogo kile cha goli 5. Ndio sababisha tuwaongelea jamaa. Lakini sisi sio level yetu. Brother, sisi ni kwa ubora wa saba barani Afrika. Unalinganisha na mtu ambaye hayumo kwenye 10 bora katika Afrika, mimi nimhofie nini?
Lakini ndio mpinzani wako hapa.
Ni sawa, nitafanyaje? Na haya mnayalazimisha tu kwamba wewe mpinzani wangu, lakini tukienda kwa vigezo mimi yule hawezi kuwa mpinzani wangu.
Mbona alivyokufunga uliumia?
Nimeumia kwa sababu ni brother, ukipigwa kofi na mtoto mdogo azimia wa miaka 3, wewe huwezi kufikiria. Upigwe kofi na mtoto wa miaka 3 uanguke tu uzimia, hapo itakuwaje?
Lakini yule si mkubwa wako.
Yuko wapi?
Yanga.
Ya historia hiyo mimi sijaipata bado. Ya kuniambia, ya kusema Yanga mkubwa kuliko Simba. Kivipi?
Kiumri au ukubwa unaozungumzia wewe ni
Kiumri? Kiumri? Si kweli. Si kweli.
Kwani kati ya Simba na Yanga nani alianza?
Kufanyaje? Uhakika ni kwamba walikuwa wote pamoja. Hivi mimi tulikuwa wote kwenye biashara alafu tukaachana. Utasema kwamba huyu bwana huyu mimi nimetangulia mimi kufanyaje? Tulikuwa wote kwenye mtaji mmoja, tumeamua kuachana mimi na wewe. Utasemaje kwamba ulianza?
Tuko kama sasa tuna mshikaji hapa. Sawa? Mkaamua kuachana, kila mtu akaanzisha TV yake na wewe TV yake. Au ukutana utasema kwamba mimi nilianza. Hebu nisaidie hilo.
Mkianza mkiwa pamoja, jina linatumika lipi?
Tukishaachana kila mtu anakwenda kusajili kampuni yake. Wewe utasajili ya kwako na wewe utasajili ya kwake.
Lakini ipi iliyoanza?
Iko ya kufanyaje?
Kwenye usajili ipi itaonekana ilianza?
Ilianza. Lakini tuko wote wamoja. Ni tarehe zinapishana tu, lakini sisi wote wamoja.
Lakini kwenye ukubwa si ataonekana yule uliyemwacha.
Kwenye ukubwa utatamka namba, lakini kwenye uasilia uanzishaji mimi na tulikuwa pamoja. Tulikuwa tunapekecha moto wote pamoja. Mimi nimeamua kutoka kumfuata mtu mwenye kiberiti ni kuacha endelee kupekecha. Wewe utasemaje wewe ni mwanzilishi?
Kisasi ni haki. Ikitokea mmekutana, unaona mnakwenda kupepetuka kwa
Na tunaomba sana litokee hilo. Yaani tunaomba sana sana litokee hilo. Yaani kwa uwezo leo ya Ijumaa Mwenyezi Mungu tutakachokiomba tukubali tukutane na watu.
ndio dua yako kubwa.
Ndio na mimi ninavyojua. Sijui tuko hapo na kwanza naambia. Wale wanajifungisha wale. Kama wanaingia kwenye robo wanajifungisha wale. Watakuja kuniambia.
Nyinyi mkikutana
Da. Mbona kawaida yake kukimbia yule? Nani hali za Zanzibar?
achomoke.
Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Haya tunayoyaomba yatimie.
Lipi la kuambia sasa kwa kumalizia mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba?
Tuisupport timu yetu. Tumesharejea, tuko kwenye 55%, tunatafuta 75% kukaa kwenye ubora wetu. Simba ndio maisha yetu, Simba ndio timu yetu, ndio raha yetu, ndio furaha yetu. Tuombe Mungu tuko pamoja, asijitoe.
Aendelee kusalia.
Aendelee kusalia hivyo hivyo. Akitaka kuchomoka tunaongeza dakika 15 mpaka apate goli.
Sasa wewe ndio utakuwa unaongeza hizo dakika,
Yafanyaje? Sasa. Sasa namtafuta mtu. Kwani ukimtafuta mtu unamtafuta kwa njia nyingi?
ziongeze 15.
15 au 20 ziongezwe.
Akifungwa yeye itakuwa
Afanyaje? Ajifungishe. Refa analikataa goli.
akifungwa anajifungisha vipi?
Refa yani goli lote kwa Yanga analikataa. Hata penalty atapewa. Sasa tuone kama anafumba macho mpigaji.
Hiyo yote ni mkutane.
Tukutane tu.
Kwa nini usisubiri kukutana hapa kwenye ligi?
Ya kufanyaje? Kwa hiyo umesema kisasi ni haki. Sasa na eneo hili na eneo ni haki. Sasa tufanyeje?
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.